Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kuongea kwamba huu wimbo kipindi anaotunga wanawake ambao waliingia katika mawazo yake au wanawake ambao alikuwa anawafikiria, ameweza kutaja bwana baadhi, na sisi tukasema why tusikusogezee mwana Together.
Okay. Yep.
Unajua unapokuwa unaandika kitu hasa mtunzi wa nyimbo.
Okay.
Unajua mimi kuna kipindi nasoma soma, nilikuwa ni bonge moja la msanii.
Yeah. Okay, kipindi unasoma shule ya msingi, sekondari, kuwa ulikuwa unajitahidi kuandika zile
Sikufiche ndugu yangu, sikufiche ndugu yangu. Sekondari. Sio nilikuwa najitahidi, nilikuwa ni bonge la msanii.
Sasa ungekuwa bonge msanii ungekuwa nakufahamu watu wanatugeza. Sema ulikuwa unajitahidi kuandika andika vile vimstari vya graduation, umetokea event ya shule unaandika,
Hamna, mimi nilikuwa na bonge la msanii, huwezi kuamini.
kwamba basi wanatugeza wanataka one hit song ya kwako ambayo ushawahi kufanya na wajue kwamba kweli hapa kwa ni bonge la msanii au zilishia wapi?
Kwa bonge la msanii.
Au ndo zile ukalili kichwani baadaye unasema sijuage nisha sawa hata wimbo kwa naimbwaje.
Hamna, mimi nilikuwa ni bonge la sema sasa hivi nimeshakuwa.
Wasema ulikuwa unajitahidi.
Watoto wananiangalia na mke wangu ananiangalia mimi.
Ile sio tatizo. Diamond ana watoto wanne, Alikiba ana watoto watano, lakini bado anafanya kazi. Harmonize anategemea kupata mtoto inshallah Mwenyezi Mungu akibariki, lakini bado anafanya kazi. Muziki Professor Jay ana watoto lakini bado anafanya kazi. Kwa yani wapo wengi wasanii na wana familia.
Yaani sawa, lakini sasa mimi nina kazi nyingine, natakiwa tena Together niwape habari. Kwani Diamond anatangaza?
Diamond ni msanii, Diamond ana yani ile ni kazi wa Professor Jay.
Alikiba anatangaza? Harmonize anatangaza? Professor Jay anatangaza? Hata mimi ni kazi ndugu yangu.
Professor Jay ni mbunge, ana mambo mengi sana, mfanya biashara pia, ni bado ni msanii. Kwa hiyo wanatugeza wanasema hiyo point ni haina mashiko kwamba wewe hukuwa msanii.
Alright. Sasa tunataka tuzungumze kwamba nilikuwa nataka nitoe mfano kwamba kipindi mimi naandika
Okay?
kulikuwa na watu lazima niwawaze.
Kama
Maisha halisi, yani mziki ni kile kitu ambacho kinaendelea kwenye society.
kitu kinachokuzunguka wewe.
Yani ni uhalisia wa mambo ambayo yanakuzunguka. Either unaona kwa macho yako au umepewa story na mtu au umesikia sehemu kwamba bwana ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay? Au Okay.
Mapenzi yalimsababisha Juma akapigana na mume wake.
Juma akapigana na Okay.
Juma akapigana na mke wake. Mapenzi yalimsababisha Uchebe akamtandika ngumi ya uso Shilole.
Shi.
Kwa kama Uchebe kumpiga ngumi ya uso Shilole, so msikia Diamond ameimba, mimi sitakuwa kama Uchebe, mambo ya kukupiga mangumi.
Yeah.
Amemwambia Zuchu bwana.
Yeah, amemwambia. Kwa maana yake
Kwa maana yake ameweza kutoboa pia siri kwamba huu wimbo kipindi anaimba nani ambaye alikuwa anamfikiria kichwani sana ni mke wa Lukamba, mke wa mpiga picha wake ambaye ni Shumimi.
Yeah. Shumimi.
Anasema kipindi anaandika huu wimbo Diamond Platnumz Chibu Dechi Mdenga Simba kutoka mbuga ya Tandale alikuwa anamuwaza sana huyu mwanamke.
Yeah, of course.
Inavyoonekana huyu mwanamke alipitia vipindi fulani hivi kwa Lukamba.
Yeah, of course.
Kwa hiyo manake kumbe ndio maana hata Juma Lokole kila siku waga anamtukana yule Sesi.
Kapitia mambo.
Na kusema kwamba Sesi amekuja kumvurugia Lukamba familia yake bwana.
Unajua bana, huyu mwanamke inaonekana ana jina kwa mastaa. Umeona Shumimi mke wa Lukamba ana jina kwa mastaa na anajulikana, alafu watu wanampenda. Unaona? Wanampenda sana huyu mwanamke. Ndio maana Lukamba alipoonekana tu kwa sababu ile ndoa yake ile ya pili kafungia kwenye chumba tu, kafungia kwenye chumba tu na watu wachache. Unajua za Kiislamu ya zitaji watu wengi.
Ndoa za Kiislamu sometimes waga sio kubwa sana.
Kwa hiyo alifunga tu ya kishikaji ile ni nini, baadaye ikaonekana kwa na mke na akaja akaandika bonge ya caption kwamba sijashawishiwa na mtu yote, ni kwa akili zake timamu nimeamua mimi
Mwenyewe Shurukukani wa kimapenzi wa Tanzania.
kuoa mwanamke mwingine. Na juzi tumeona hapa na posti kidogo mke mdogo kitumbo, si maana yake ana mimba, anakuja kufikisha watoto watatu.
Yeah.
Lukamba ni wa moto.
Unaona? Sasa kipindi yule mwanamke anaingia katika mahusiano, huyu mwanamke bwana tuliona ugomvi uliokuwa unaendelea.
Ya sana sana mtandaoni kwani hatari pamechafuka. Watu wasema kweli unaamua kumwacha Shumimi unaoa mwanamke mwingine, watu vitu kama vile, lakini ni maamuzi ya mwanaume na kumuona Sesi ndo mwanamke tena mwingine anaweza aka kidogo naye akampunguzia maumivu.
Yeah.
Huenda huwezi kujua ya ndani yalikuwa ni yapi.
Yeah. Yeah.
Huwezi unaweza kusema watu kamlaumu nani Lukamba kwamba Lukamba ndo alifanya makosa, kumbe hapana, kumbe Shumimi ana makosa.
Yeah.
Ukamlaumu Shumimi, kumbe hapana, ni Lukamba na makosa. Kwa hatujui.
Sasa Diamond bwana ameamua kuweka wazi kwamba mwanamke ambaye alikuwa anamfikiria sana katika kuandika wimbo ni Shumimi.
Okay.
Shumimi amekuja kuposti wimbo na kusema kwamba mvumilivu hula mbivu, nimengoja mpaka zikaoza, nimeambulia maumivu ingali sina wa kunipoza.
Sijui yangu stahimilivu, kunyenyekea kwa niponza, napambana utulivu, kwamba napambania utulivu, mwenzangu chuki anikoza. Sikukufuta tu machozi, ulipolia nililia na wewe, saa mbona unanilipa majonzi?
Da.
Ni baadhi ya mistari ambazo ziko kwenye ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa Ongeza, au sio?
Ya za kwenye ngoma ile. Okay. Ongeza.
So Shumimi baada ya kuandika hivi akasema kwamba tulioambulia maumivu tujuane hapo chini. Diamond Platnumz is this song jamani, huu wimbo jamani, unaona ni hatari sana.
Ni hatari sana.
Diamond Platnumz akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba huu wimbo kipindi na kwamba huu wimbo shemeji ni wako, huu wimbo shemeji ni wako.
Yeah. Okay.
Anasema kwamba wakati naandika wewe ni miongoni mwa watu walionipitia mawazoni pia.
Ah, kwa maana
Kwa maana yake hata Diamond anamuona kijana wake anamtesa mke wake mkubwa bwana, kwa nini asimkataze bwana?
kwamba mfanyakazi wake, unajua kwenye huwezi kuingilia hisia za mtu. Hata kama mtu umemwajiri, ila tu asiharibu kazi anaoifanya. Kazi yako unaona inaenda fresh, na kaamua kufanya kitu kama kile, hajakuomba ushauri kwamba bwana blaza, nataka mimi nioe mwanamke mwingine kwa sababu hii na hii na hii. Umeamua tu kaoa, lakini kazi yako inaenda fresh, achana naye. Labda unauliza vipi umeamua kuoa? Sema nimeamua kuoa bana kwa sababu hivi na hivi na hivi. Sema haya bana poa, lakini kumkule mwanamke mwingine kwa ni anakupenda. Sema huyu bana zingua, unaishia pale, usitaki kuingia kwenye unajua Diamond ameshakutana na changamoto nyingi sana za wanawake. Ameshakaa na wanawake tofauti, yani wanawake zaidi ya wawili, unaona. Kwa hiyo anajua mapungufu ya wanawake na mapungufu ya wanaume pia, anajijua kwamba mimi nizingua sehemu fulani, Zari akapepea.
Ndio. Kweli.
Baadaye nizingua sehemu fulani akapepea mtu fulani. Kwa maana yake unakuwa unajua 1 2 3 kwamba wanawake wako hivi na wanaume wako hivi. Kwa hiyo haitakiwi kuingilia kwenye mambo ya mapenzi. Haitakiwi kuingilia, ndio maana hata alimwacha.
Haitaki kuingilia.
Japo alikuwa anamuonea huruma. Sasa da, kwa hiyo kumbe Shemu sasa hivi ndo Lukamba anakufanyia hivi. Unaona, alimwacha Lukamba aendelee na shughuli zake. Huenda angezingua kwenye kazi ya Mondi ndo angeambiwa bana, wewe kazi zimekushinda, pita hivi. Umeona, lakini kwa sababu unaona kazi yake zinaenda, akija kupiga picha anapiga picha fresh nini, ana hivyo kila kitu anakuwa yupo, yani kwenye tukio anakuwepo muda mwafaka. Diamond akasema acha tu, kwa sababu ndo maamuzi yake, acha aendelee. Umeona?
Lakini alikuwa anagundua shida ambayo alikuwa anajua shida ambayo Shumimi anapata.
Anajua kwamba shemeji yangu asiwe anapita wakati gani. Shemeji yangu ndo mara alipokaa kuandika wimbo akasema huyu mwanamke ana magumu. Huenda alikuwa anampigia simu anamwambia Shem, naomba usiongee na Lukamba. Shem, lazima wanawake wanaangaliaga mtu ambaye aliyeko karibu na mtu wake au mume wake. Kwa Shem, naomba ongee basi na Lukamba, anachonifanyia mimi sielewi.
Ya tena bosi wake kabisa, lazima kabisa, lazima aende kumshtaki.
Lazima kwa Shem, kwa sababu alikuwa anajua kwamba hivi Diamond akiongea naweza kumsikiliza. Mimi naamini alikuwa anamfika Shem, ongea naye, anifanyie hiki na hiki, jana kanifanyia hiki na hiki, navumilia tu, lakini ndo basi. Muona akasema acha niandike ngoma hapa.
Hii ni movie hii.
Hii ni movie, acha niandikie ngoma. Hit song hapa, akabidi amwambie Liza, mkaa hapo, Lukamba kazingua sana. Naanza kuandika, naingiza verse. Upo tayari? Yes. Twende boss. Ikapita na kupita hiyo.
Kwa hiyo kwa kweli ni mambo mazito, ni mambo mazito sana.
Yeah.
Lukamba, jinsi ambavyo unafanya kwa mke mkubwa kama mpaka bosi wako ameamua kumwandikia wimbo, basi jirekebishe bwana.
Yeah, of course.
Eh? Unaonekana mke mdogo ana nguvu bwana.
Ajiangalie mara mbili. Yeah, mke mdogo akashamshika masikio.
Eh?
Unajua kipya bana kwa kinakuwaga na nguvu sana.
Kweli.
Siku zote hata kama ukinunua kiatu kapya, unakapenda zaidi kuliko yale magoma ya zamani.
Kweli.
Unapaki kwanza pembeni, ngoja nitembee na hii hapa ngoma mpya hii.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ka sesi ka IMSS kamemteka jamaa.
Kamteka jamaa.
Ila hatujui wasi wako fresh lakini.
Yeah. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.